Kwanza, tamasha la kwanza tunafanya la kipekee kwa ajili ya kusifu. Bwana asifiwe. Hebu naomba waimbaji msimame wote, timu ya kusifu na kuabudu msimame, alafu mje hapa mbele pamoja na mimi. Haleluya. Naomba msimame hapa mbele wote. Mchungaji na mama mchungaji naomba uje, alafu mama mchungaji na mama mchungaji naomba mtasimama hapa. Alafu na mama mchungaji na mama mchungaji naye mtasimama. Asante sana. Barikiwe.
Kwa hiyo hebu msifu Mungu kama hutamsifu tena. Ni fursa ya kwanza Jeriko. Haleluya, wana Mungu. Na yale mambo yatakayotendeka mahali hapa yakawa endelevu. Na unapomsifu Mungu, amina, kuna usisifu kwa sababu unataka kuonekana na watu. Msifu Mungu, sawa? Uonekana nani? Na Baba yako aliye sirini. Utapata thawabu, thawabu ina malipo. Haleluya, wana Mungu. Thawabu ina nini? Hebu mwambie mwenzio, thawabu ina malipo. Msifu Mungu leo, si watu wakuone, bali zama rohoni Mungu akuone. Utapata thawabu, utapata malipo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Baada ya kusema hayo machache, hebu ni mshukuru Mungu na kuweka ibada hii wakfu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, nina kila sababu za kushukuru kwa tendo hili ambalo Bwana ulitazama tokea mbali, ulitujua tokea mbali, ya kwamba siku moja mfalme mahali hapa patakuwa ni mahali ambapo umepachagua ukutane na watoto wako. Nasi Mtakatifu tumekuja mahali hapa kuitoa miili yetu kama ibada yenye maana mbele zako. Tunakusihi Bwana, tunapokupazia sauti zetu na kukusifu wewe Mungu, ukashuke mahali hapa, uwepo wako kupitia Roho Mtakatifu ukajaze hema hili Bwana, hata watumishi wako Mtakatifu wasiweze kuhudumia, kwa maana wewe mwenyewe Bwana utakwenda kuwahudumia watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bariki sauti zetu Bwana, zikawe manukato mbele zako na mbele za wanadamu pia. Ninakushukuru Mungu kwa sababu siku zote umekuwa ukinisikia, na hata sasa kabla sijaomba Mtakatifu umekwishajibu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amin. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ibada yetu.
Makofi mengi kwa Yesu. Yes. Na ndiye jeuri tulionayo. Haleluya. Tunatembea huko vifua mbele kwa sababu tunaye Bwana. Kuna msemo mmoja wanasema ukiona nyani anaringa ujue nyuma yake kuna sokwe. Si ndio? Ukiona kanyani kanaringa wewe chunguza nyuma yake kuna sokwe, anampa jeuri kwamba atapiganiwa, si ndio? Kwa hiyo sisi wengine tunaringa huko kwa sababu tunajua yuko aliyeko nyuma yetu. Hata hatujaanza, kama ni asubuhi ndo kwanza tumepiga mswaki. Haleluya. Tulikuwa tunapiga mswaki ili tujiweke vizuri sasa. Kwa sasa hivi tutakwenda kusikiliza waimbaji na tutaanza na kwaya ya watoto. Tunataka iwe historia kwamba tamasha letu la kwanza, kwaya ya kwanza kuimba ni kwaya ya watoto. Bwana asifiwe. Baada ya watoto watafuata wenyeji ambayo ni kwaya ya New Jericho. Bwana asifiwe. Tukitoka kwa New Jericho tutakwenda kwa ndugu zetu wa FPCT. Bwana asifiwe. Sijapata mwingine yoyote mwenye wimbo. Kwa hiyo tukimaliza hapo tunaenda kumwagika mbele za Yesu.
Alafu mwambie mwenzako, bro anasema bado hajaona. Waambie sijaona bado. Unajua kwa nini sijaona? Kwa sababu ni kama vile hatujajiachia vya kutosha mbele za Mungu. Leo tumefanya kila kitu, tumetoa. Si unaona hata ile tumetoa ili pawe wazi. Mwagika mbele za Yesu. Bwana asifiwe. Hii ni siku yetu ya kumtukuza yeye, na tamasha letu linajulikana kama utukufu katika sifa, si ndio? Majestic in praise. Tunataka kweli tuuone huo utukufu. Watoto karibuni. Wakati huo kwaya ya kanisa inajiandaa. FPCT nitaomba wimbo wenu pia tayari ili tuweke. Barikiwe sana. Karibuni.
Kama tutadumu katika imani, kama tutadumu katika imani.
Yesu asifiwe. Amina. Mshike mkono jirani yako. Yes, mshike mkono jirani yako. Mshike tu vizuri. Mshike vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie tunamtukuza aliyekufia msalabani. Fia msalabani. Yeye ndiye nguvu zetu na ndiye jeuri tulionayo. Haleluya. Kwa sasa hivi tutakwenda kusikiliza waimbaji. Ni kwaya ya New Jericho. Bwana asifiwe. Tukitoka kwa New Jericho tutakwenda kwa ndugu zetu wa FPCT. Bwana asifiwe. Sijapata mwingine yoyote mwenye wimbo. Kwa hiyo tukimaliza hapo tunaenda kumwagika mbele za Yesu. Alafu mwambie mwenzako, bro anasema bado hajaona. Waambie sijaona bado.
Sema, e Bwana Mungu wangu, moyo umejaa sifa. Nafikiria kama usingekuja, fikiria kama asingelikufa msalabani. Wangapi hawajawahi kucheza sebene? Kama hujawahi kucheza sebene, basi jiandae leo ucheze sawa sawa. Haleluya, haleluya. Nani humu ndani ana cheo cha mkurugenzi au meneja? Humu ndani popote kwenye ofisi yako au wapi, una cheo cha meneja au mkurugenzi? Huna eh? Hamna. Kwa niko peke yangu kule ofisini kwangu, si ndio eh? Lakini pamoja na cheo changu utaona ninapocheza sebene hapa. Haleluya.
Kama hujawahi kuona leo umeona inavyopigwa hewani. Nilitaka nijaribu lakini nikasema Bwana niepushe na kikombe, maana ningempa tangu binti wa watu mzee wa kanisa kunikanda mgongo. Yesu asifiwe.
Ipo njia iendayo uzimani, ipo njia, njia hiyo ipo njia, ipo njia iendayo uzimani, ipo njia, twendeni wote,
Ukae kwanza ulipo, alafu nitamkaribisha mchungaji. Kuna wageni ambao wamekuja hapa katikati, tutaomba tuwafahamu, alafu tutaendelea. Naomba nifahamu pia kama kuna yote aliyekuja na ana wimbo, tuna nafasi. Kama hakuna, basi tutatoa upendeleo hata walioimba warudie kwa muda ule niliowapa, kabla hatujaenda sasa kwenye fainali yenyewe. Bwana asifiwe. Mchungaji, karibu sana.
Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa kazi njema inapoendelea. Hebu mpige Bwana Yesu makofi. Nafikiri hapa ulipo, kama ulikuja kidogo ulikuwa unasikia vichomi vichomi, naamini kabisa kwamba havipo. Wangapi? Wangapi wanaweza kuthibitisha neno hilo? Ulikuwa unajisikia hovyo hovyo, nyosha mkono kama upo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ndipo Bwana lazima akupigie. Na lazima akupe uzima kusudi umsifu yeye. Haleluya, wana wa Mungu. Huyo ndio Mungu wa Israeli. Basi ni saa nyingine tena, na nikiwa na furaha kama mchungaji kiongozi wa mahali hapa, naitwa Pastor Florian Joseph Kinigane. Ninayo furaha kubwa kuweza kuwakaribisha tukiwa pamoja na mama mchungaji, naomba simame pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ya utambulisho, kama nilivyokwisha kusema kwamba naitwa Pastor Florian Joseph Kinigane. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lilianza 2014. Bwana Yesu apewe sifa. 2014 na leo hii 23, tuna miaka kama 9 iliyopita. Hebu mshangilie Bwana. Tunamshukuru Mungu kutoka kwenye mti na leo tumefikia mahali hapa. Bwana ameendelea kujithibitisha kwamba yeye yupo mahali hapa. Haleluya. Na tegemea makubwa na kizazi chetu hiki kwa miaka ijayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndiyo malengo yetu makubwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Hiyo ndiyo vision yetu, mtazamo wetu wa mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sisi tulivyotendewa, tuwatendee na watoto wetu wamjue Mungu wetu wa Israeli. Kwa hiyo tumeweka siku hii nzuri ya sifa na kuabudu, tunaposema Bwana amezungukwa na utukufu, ikionyesha ya kwamba Mungu hana doa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Yeye Mungu ni nuru. Kama unavyoona hapo balbu inapowaka katikati hapo, tunaona imezungukwa na nini? Na nuru, mwanga, si ndio? Kuna doa katikati. Sasa anaposema Mungu amezungukwa na sifa, anaonyesha ya kwamba sisi tuliokuwa mahali hapa ni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unapoingia kwenye sifa na kuabudu, mtazamo wako, vision yako iangalie hapo. Je, namsifu Mungu mimi ni mtakatifu au na madoa madoa? Vinginevyo umekuja hapa uelewe unalolifanya. Ninafahamika vizuri kwamba je, mimi ni mtakatifu kama Mungu alivyozungukwa na sifa, utukufu, si ndio? Kwa hiyo kiufupi lengo letu lilikuwa ni hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote katika utambulisho, na penda baada ya kuitambulisha
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtajikuta naongea ongea sana, mlishe tu jina langu. Naitwa Mchungaji Yeremia Julius Lameck, ni mchungaji msaidizi kutumika chini ya Mchungaji Florian Joseph Kiningani. Lakini pia Mungu amenijalia kuwa na mke mzuri. Naomba alipo asimame apungie mkono. Amen.
jamani, hata Musa alitembea na Joshua, si ndio? Toka akiwa yuko mdogo. Kwa hiyo tunakuwa sio wasikiaji, tunakuwa watendaji wa neno. Pigie Bwana Yesu makofi. Zaidi ya yote, kanisa letu linaendelea kuzaa. Tuna Pastor Mary asimame aweze kujitambulisha katika mbele hapa. Tunaye Pastor Mary kusalimia kanisa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Pastor Mary, ni mchungaji na mimi msaidizi, niko chini ya mchungaji Florian. Amina.
Bwana Yesu makofi. Basi ni jembe linategemea kwenda shambani, kwa hiyo niendelee kuliombea. Lakini mbele yetu tena kuna mgeni wetu yupo hapa, ni mchungaji ametutembelea. Naomba apite mbele atusalimie hapa.
Haleluya. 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 Miaka 13 ya moto wa mwisho. Okay. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Pastor Daniel Wambura Maro Magori Nyamengo.
Yes. Hallelujah.
Pastor Daniel Wambura Maro Magori Nyamengo. Haleluya. Nimeokoka na mpenda Yesu na ni mchungaji mtendakazi chini ya mchungaji Jiji Mwakyami. Tunapatikana pale Swachambo Azimio. Tunawakaribisha watu wote pia mahali pale. Yupo Yesu anayetangazwa mahali pale. Haleluya. Nina furaha kubwa siku ya leo kuwepo mahali hapa kwa sababu nimepata nafasi, nimependelewa, nimealikwa. Hivyo Pastor, nashukuru sana. Ninawashukuru, namshukuru mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi, lakini pia hata baraza la wazee wa kanisa na wote pia nawashukuru sababu mmenipa nafasi leo kuwe mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Kikubwa sana tukaze spidi kwenda kwa Mungu. Hilo ndio kubwa zaidi. Usilegeze kamba. Tukaze kamba tusonge mbele. Mungu awabariki.
Pigie Bwana Yesu makofi. Jamani, kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri. Yesu makofi. Wasimame wapungie mikono. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Na zaidi pigie mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wageni wetu kutoka wasimame watupungia. Hawa watu ni safi, moyo wao umetakata. Waliposikia kwamba tunajenga nyumba sawa, hakuna haja ya kugombania kitu. Hawa ni watu wenye ufahamu na walio na nyinyi pigie Bwana Yesu makofi. Nasema nikiwa na moyo mweupe kutoka ndani. Haleluya. Na tumejengwa katika msingi mmoja wa imani inayokuja kwa njia ya kusikia kupitia Kristo Yesu. Kristo hajagawanyika. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwisho kabisa ni mchungaji wetu, mgeni wetu alifika hapa tukaona wenzia amefika nao, lakini hakuwatambulisha. Alisahau kidogo angalau kuwapa soda.
Na mzee wa kanisa, kanisani naomba simama apunge mkono. Lakini apunge mkono. Pia na mjumbe wa sisi naomba simama apunge mkono. Mungu awabariki na wapende.
Leo nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa utambulisho huu mfupi. Haleluya. Niwaruhusu mwende mkapumzike. Na nirudishe DJ.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa kwa sababu damu zimepoapoa kidogo, asifiwe. Hebu fikiria kama Yesu asingekufa msalabani, nini kingetokea kwenye maisha yako?
Haleluya. Songa tena. Yesu astahili sifa.
Wastahili Yesu. Usiadhimishe kitu chochote, mwadhimishe aliyeinuliwa, aliyekupa amani na ushindi, aliyekupa amani na utukufu, aliyekupa tumaini, aliyekupa usalama. Yesu sana, shangilie Yesu sana. Kinyume na wewe ukatambua, tunakataa kwa jina la Yesu. Ee Mungu kaguse, gusa kila mmoja Bwana, gusa maisha yao Jehova, lakini neema yako Mungu uzima. Yesu na Mungu uzima juu moyo wake. Naomba ukampende sasa leo kusudi lako Bwana. Tendee Bwana, mtendee Jehova, tendee Mwokozi, tendee mama huyu Bwana jioni leo. Pokea baraka ya Bwana jioni leo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ninakuondoa kwenye vifungo, ninakuondoa kwenye vifungo, ninakuondoa kwenye vifungo, ninakuondoa kwenye vifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Bwana akutende mema, Bwana akutende mema. Na kupaka mafuta mabichi ya huduma kuanzia sasa, na kupa upako mpya wa huduma juu ya maisha yako kuanzia sasa. Bwana akutende mema, chochote ambacho umekihitaji kwa muda mrefu leo, Bwana akutende mema.
Pokea, pokea, pokea.
Yesu akutende mema. Yesu akufungue milango ya kazi, nafungua milango ya mafanikio kwako, nafungua milango ya usibaki kama ulivyo. Bwana akupeleke vipawa vingine, Bwana akupeleke viwango vingine, Bwana akupeleke viwango vingine, akupe neema nyingine mahali ulipo. Bwana ainue vipawa vingine juu yako, ainue viwango vingine juu yako, akupe kibali mahala popote unapokanyaga, popote popote unapokanyaga, Bwana akupeleke viwango vingine, usibaki namna jinsi ulivyo. Damu ya Yesu inanena mema kwako, damu ya Yesu inanena mema kwako, damu ya Yesu inanena mema kwako, ikufungulie na kuinua katika kazi yako, nainua biashara yako, nainua kazi zako, nainua familia yako, mahala ambapo unaona hakuna njia, na kutengeneza njia kwa jina la Yesu, natengeneza njia kwa jina la Yesu. Bwana akutende mema, Bwana akutende mema, Bwana akutende mema katika maisha yako mwanangu. Yesu akutende mema jioni leo. Yesu akutende mema. Umekuwa na kilio cha muda mrefu, chozi uliokuwa nayo jioni leo ni uhitaji wake, asibaki kwenye msiba, asibaki kwenye lawama, asibaki kwenye huzuni, asibaki kwenye kilio, bali jioni leo naita faraja kwake, naita kicheko kwake, naita furaha kwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea karama ya Mungu, pokea vipawa kwa jina la Yesu, pokea mahitaji yako.
Zawadi yako ya mwisho. Bwana asifiwe. Sasa ukiondoka hii zawadi ninayotaka kuitoa mtaikosa. Kwa hiyo vumilia mzee wa kanisa, alafu akishafunga ibada mimi nawapa zawadi ya mwisho. Bwana asifiwe. Karibu mzee wa kanisa, kwa neno la shukrani na kufunga ibada.
Basi tunasema asante kwa wale wote mliokuwa waaminifu kuweza kuhudhuria ibada hii ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba muujiza wako umekwisha kuupokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema hivi, yote muyaombayo muamini ya kwamba yamekwisha kuwa yenu. Lakini mtu mwenye njia mbili, mwenye mashaka, hatapokea kitu kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamini ndani ya moyo wako umekwisha kupata, na iwe hivyo. Amina. Basi nisipoteze muda tu nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, ninalibariki Yesu jina lako na kulitukuza. Ninasema asante Bwana kwa ibada ya leo. Ilikuwa ni matarajio yetu. Tumeuona mkono wako Yesu ukitenda makuu na maajabu. Ukamkumbuke Bwana kila mmoja aliyeweza kuhudhuria ibada ya leo. Ukakumbuke familia yake, kumbuka Bwana ndugu zake, kumbuka jamaa na marafiki zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaomba usiwapungukie watoto wako, kama neno lako linavyosema ya kwamba hakuna aliyekukimbilia wewe akaaibika. Usiwaibishe Bwana, kuwa pamoja nao, wenye magonjwa ukaponye, wenye mahitaji mbalimbali Bwana ukakutane nao. Alibasi, usiwache Yesu. Wabariki
Huduma mahali hapa Bwana, usiwapungukie, ukawe pamoja nao. Bariki watoto wao Bwana, bariki waume zao, bariki wake zao, mfalme wa ajabu. Tunasema asante Yesu, tunapoahirisha ibada hii, hatuahirishi baraka zako juu ya maisha yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaendelee kusema na kila mmoja mmoja wetu katika maisha yake Bwana. Roho Mtakatifu ukaendelee kutuombea kwa Baba, maana sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu ukiendelea kutuombea, utatuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ninaomba Bwana kwa jioni ya leo ukawaongoze watoto wako, walinde wanapotoka mahali hapa, waepushe na ajali, waepushe na kila ila za yule mwovu shetani. Wafunike Bwana kwa uwepo wako na kwa nguvu zako Jehova. Hata wanaporudi majumbani kwao Bwana, wakakute amani yako ikiwa imetamalaki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na kushukuru na kukutukuza wewe, mfalme wa ajabu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen.
Mpe Yesu makofi. Tunawashukuru kwa kuwa sehemu ya ibada hii nzuri. Bwana asifiwe. Tuna zawadi moja ya mwisho tunawaachia hiyo, ili tusiende nyumbani kama tunaenda tumetoka msibani, si ndio? Naomba kusifu na kuabudu mje hapa. Tuna uhuru wa kuondoka, si ndio? Tuna uhuru wa kuondoka, lakini tunataka tuwaage muondoke vizuri sana. Naomba tusimame hapo juu wote.